Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Mimi nilikuwa na shida yaani na mume wangu, mimi na mwaka wa 5 tunatafuta mtoto tujapata, tukaenda hospitali tunaambiwa tuko vizuri.
Aha, okay. Sasa hilo chukua yale maji yatumie, alafu uniambie itakuwa kwa vipi. Utachukua unachangana na ujazo wa lita hii moja au lita na nusu.
Moja.
Asubuhi wana robo glasi, jioni robo glasi, asubuhi robo glasi, jioni robo. Ukiweza ya balance upate siku 7.
Ah, sawa.
Umeshanifahamu vizuri? Kama utachukua mawili ahlan wa sahla, ukichukua moja lakini uweze kwa balance upate siku 7.
Saba.
Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Na kama bado kuna namba tumeziweka pale, uweze ukanipigia kunifahamisha.
Ah, inshallah nashukuru.
Inshallah. Nani mwambie Shamisi ya
Naenda pipi pipi pipi. Sasa nimeshafanyiwa vipimo vyote vya inavyohusu moyo, lakini hawajaona tatizo.
Hamna tatizo lolote.
Wameona sema hawana tatizo, moyo uko vizuri, mishipa iko mizuri nini na nini, lakini bado pipi pipi pipi.
Basi hiyo unajua ni tatizo lako ni nini? Itakuwa sio huna moyo, huna chochote, una mashetani.
Mashetani ndio inanifanyaje?
Ndio anakufanya hiyo moyo unaenda mbio, yako ndani ya mwili wako.
Kwa hiyo
Yani ina maana ufanyiwe dua yatolewe. Yani ukikuta moyo waenda mbio basi ni mashetani, sio kitu kingine. Na mandhari umepima umekuta hamna chochote. Ni hilo hilo. Sasa cha kufanya kwa haraka haraka upate tu yale maushifa uyatumie, alafu uniambie hali iko.
Ni yananywaje
Unakunywa vifuniko vitatu asubuhi kabla hujala, na jioni unakunywa vifuniko vitatu, mengine unapaka kwenye moyo wako kwa juu.
asubuhi kabla sijala, kabla sijala.
Inshallah Mwenyezi Mungu hiyo hali ataiondoa na utaniambia
Hiyo ya alhamdu sisi hatusomei.
na hiyo hali vile kwa sababu muda wenyewe tuna na we
Mimi hapa na mtoto wangu ana miaka 4 sasa hivi hatembei.
Hatembei kabisa. Yupo wapi mtoto wako? Yupo nyumbani.
Yupo nyumbani.
Hebu mchukulie maushifa, kama kutakuwa kuna jambo lolote nifahamishe, naweza nikakwambia uje naye pale ofisini kwangu, alafu tukajua tumsaidiaje inshallah taala. Mara nyingine inawezekana mashakili unayo wewe, inawezekana una mashetani afu mtoto ndo anapata shida. Inawezekana yeye hana lolote. Jaribu kuchukua yale uyatumie wewe mwenyewe na yeye umpake, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia sahala.
Inshallah.
Aha.
Salamu alaikum.
Salamu, naam.
Na tatizo la mguu unauma kuanzia hapa kwenye kiuno mpaka huko kushoto, mpaka kwenye kidole kikubwa cha mguu.
Mpaka chini. Aha. Muda wote.
Kuna wakati linauma, kuna wakati napoa hivyo hivyo.
Basi cha kufanya hapo, mara nyingine unajua ya mashakili, niwaambie ni kitu kimoja, yanakuwa sio maradhi ya kawaida. Mfano kama mtu vile anavyoumwa labda mgongo na ni macho au malaria au UTI au nini, nisofahamu, ni maradhi ya kishetani, ila yanajibana. Ukipima hospitali utaambiwa bana pingili sisi zimefanyeje?
Ni kweli nimepima wakaniambia pengine
Pishana.
Zimepishana.
zinata. Kwa daktari ananiambia eti nyama hapa imechakaa kiuno, na akaniambia huwa unazaliwa naye.
Sio kweli.
Eti mimi nimekumbuka ya moyo, sijazikumbuka ya miguu, kwa miguu nayo ina damu.
Ushafahamu, ni majambo ambayo nacheka kwa sababu sio kwa kufuraha.
Anasema ni yeye mwenyewe anakuambia unazaliwa nalo eti, alafu baadaye sijui ndo linajitokeza, wengine halijitokezi.
Hiyo hali inaondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo mimi nakushauri, watu tutembeagi nayo, si mambo ya mafuta na nini, hatutembei nayo kwa sababu hatuji kibiashara msikitini sisi. Tunakuja tu kwa ajili ya majambo haya kuwasaidia waja mwenyewe. Haya maji tunabeba kama dharura, tuna emergency. Mshafahamu vizuri. Mara nyingine kama hivi inapotokea unashindwa mtu ufanyeje, basi umpe yale maji akayatumie. Na kweli tuliowapa wiki iliyopita, walillahi alhamdu, Mungu amewasaidia wamekaa vizuri.
Sasa hayo unachanganya na maji mengine wanakunywa hivyo?
Haya, unakunywa na kupaka au unakunywa?
Unakunywa unapaka, unaweza kupaka kwenye tumbo kwa nje.
Unachanganya na maji mengine?
Unakunywa unaweza kupaka kwenye tumbo. Unaweza kuchanganya ujazo wa lita hii au lita 1.5. Haina tatizo. Alafu utakuwa unapaka kwenye tumbo lako, mengine unakunywa. Utaona ufanyaji wake wa kazi.
Sawa.
Mimi nikushauri jambo moja. Hebu chukua haya maji kama utakuwa nayo nguvu, uyatumie. Ukitumia ndani ya siku 3, hebu uniambie hali ikoje.
Maji
Unywe na mengine upake sehemu husika, alafu unifahamishe hali itakuwa vipi.
kunywa, unakunywa kutwa mara ngapi?
Toa mara mbili tu, asubuhi na jioni basi.
Na unaweka kiasi gani ya kuwa watu unakunywa?
Ukitoka kunywa Kidogo sana, unaweza kunywa hata vifuniko vitatu. Hata vifuniko vitatu afu mengine ukapaka sehemu ile unayohisi kwamba inayokusibu.
Inauma.
Naam. Naam bibi,
Na mimi
Mm.
kiuno kuinama hivi siwezi, hata kuswali kwa kusimama sasa siwezi, na swali kwa kukaa.
Mm. Uwezi. Allahu akbar.
Alafu
Tumbo, kiuno.
tumbo, mgongo, magoti.
Magoti.
Yananipa kazi,
Basi yanakupa kazi.
Tuombee kidogo hiyo alhamdu, tushike hizo moyo.
Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbik. Hapo sasa moyo kwani unaenda mbio?
Sio kama vile nilivyokuwa kwenda.
Hapo kwa ndani. Hapo umepungua kidogo. Hapo umepungua kabisa au ipo katikati?
Bado ipo katikati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allahumma ishfi hadha abdik. Shika hivi moyo wako, shika hivi. Shika hivi. Hivi kama nilivyoshika mimi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allahumma ishfi hadha abdika al'ana bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith ya dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Emu niambie mapigo ya moyo bado yanaenda mbio?
Kwa sasa.
Yameacha kabisa.
Sio kama nilivyokuwa nimekaa hapo ndani.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Amin.
Yale maji basi utaongezea kidogo, inshallah Mwenyezi Mungu atakuondosha mtihani moja kwa moja.
Aisha.
Sawa.
Aisha.
Bibi wewe unasema nini?
Kiuno, magoti,
Kiuno. Una miaka mingapi?
najua basi.
Mzee mwenzangu una miaka mingapi? Tunataka tulete barua sasa tena unaficha ficha.
Barua ya nini?
Mzee wewe unaambie kijana mwenzangu una miaka mingapi tulete barua. Shamisi lete maji. Shamisi.
Barua mziki wa nini?
Huyu
Huyo
nataka nilete barua hapa bwana. Sasa nisiponeza nikapigwa faini kubwa bure.
mume wangu.
Haya, hii basi utatumia inshallah taala. Huyu atakuwa mkubwa kicheo. Haya, inshallah ngoja tukusomee na maneno ya Mwenyezi Mungu kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi ishfi hadha 'abdika bi'idhnika dhul jalali wal ikram. Ishfi hadha 'abdika bi'idhnika dhul jalali. Kwanza fanya fanya hivi kidogo. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri,
Unajisikia vizuri? Ah, mahali hapa stoi. Kama unajisikia vizuri mahali bibi hapa stoi. Hii itakuwa mahali yangu kabisa. Au unasema hebu tikisa tena, unajisikia vizuri?
hata kuinama hivi sio ni machungu.
Unainama? Mashaallah. Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akufanyie wepesi inshallah. Na haya maji inshallah utaala endelea kuyatumia, Allah atakufanyia wepesi inshallah.
Amin.
Sawa? Hiyo hali itaondoka moja kwa moja. Hapa sasa, hapa maji utakuwa unanyinjika vizuri sasa hivi, utakuwa upate shida.
Bado.
Haya inshallah kheri. Shukrani. Nyinyi nini? Hapa basi inshallah. Nini? Wasibiwa na nini? Miguu inauma. Miguu kama miguu tu basi. Miguu na kichwa. Kama homa za usiku. Yaani ikifika usiku ndio unaumwa. Haya. Ziba jicho lako moja hili la mkono wa kushoto au wa kulia au lolote lile. Ziba hivyo hivyo na nguo yako kwa ndani hivi. Afu kaa vizuri jicho moja ili ziba tu kidogo hivi. Jicho moja nataka uniangalie mimi huko. Haya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa. Achia.
Unanionaje? Unaona kama kizunguzungu? Ah, basi kazi. Wanasema kujua tatizo ni moja, wanasema ni sehemu ya tiba, sio?
Sawa sawa.
Haya. Ehe, wewe
Mimi nasumbuliwa na
na wewe inajikaza. Hebu nawe fanya hivyo kama alivyofanya huyu, alafu tutaambia tutafanyeje. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Hebu achia. Ulikuwa unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu.
Yaani kipindi nakusomea kuna hali gani ulikuwa unahisi?
Moyo wangu tu unaenda mbio.
Moyo uko unaenda mbio. Ah, basi kaa. Haya, na wewe?
Mimi nasumbuliwa na macho.
Macho yanafanyaje?
Yanauma. Nilienda hospitali akanipa miwani.
Miwani na wewe unaitumia mpaka sasa hivi hiyo miwani? Muda wote inakuwa inauma. Umechukua yale maji?
Maji hapana.
Hujachukua maji? Yale maji yapo wapi shehe? Lete.
Kama hapana.
Ah, lete basi kidogo ya maji. Haya, mlete macho yako kidogo tuyaweke haya maji. Yanauma muda wote? Hebu chuchumaa kidogo alafu angalia macho juu. Yameingia? Haya. Fanya hivi tu, futa tu vizuri. Hem, tuambie maumivu bado yapo? Hamna kabisa? Uhakika? Haya. Haya. Ehe.
Manake nitaona maradhi mengi.
Ehe, yale ya muktasari tu ya muhimu.
Muktasari na matatizo ya moyo, mgongo, vidonda vya tumbo.
Moyo, mgongo na vidonda vya tumbo.
Na kichwa.
Na kichwa. Na wewe fumba jicho lako moja. Angalia kwangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Hebu achia. Ulikuwa unajisikiaje? Hapa kipindi nasoma.
Nilikuwa naona saa nyingine kama mkubwa hivi au
unaniona kama mimi mkubwa au unajiona wewe mwenyewe?
Mwenyewe kama ninakuwa mkubwa.
Hapa kipindi nasoma hizi aya uko unajiona kama mkubwa. Afu kama unarudi mdogo. Ah, basi kakae. Haya. Ehe.
Bega hili mkono yani kama umevunjika.
Unauma?
Nauma. Alafu mguu kuanzia hapa mpaka chini, alafu miguu yote chini na ganzi.
Miguu yote ina ganzi. Haya, hebu ziba nawe jicho lako moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa nazzalna minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Hebu achia. Ulikopo wajisikiaje hapa?
Najisikia kama vile nakuwa mnene, nakuwa mkubwa hivi.
Unajisikia kama unakuwa mkubwa? Lengine unalolisikia ulilosikia tofauti na hilo? Hujajisikia chochote? Hujajisikia macho baba kuchoma choma ufanyeje? Hujasikia? Hem, ziba la huko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Achia. Aha. Hapo uko unajisikiaje?
Unajisikia vile vile.
Vile vile kama mwanzo. Basi kakae. Haya.
Mimi nasumbuliwa na kichwa, tumbo, kipande cha hapa kwenye mkono wa kulia hapa, juu hapa kuna Kichwa kinaniuma kile kwa mbali.
Kichwa na tumbo. Hapo kichwa kinauma? Mbali.
Alafu Na kipande hiki hapa cha mkono wa kulia hapa kwenye hapa kunaniuma.
Inakuuma.
Hapo na miguu hii inanisumbua hii kama kunyanyuka.
Ni kunyanyuka. Haya, inshallah. Hebu ziba jicho lako la kulia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Allahumma hfidhni min sharri al-mushrikin was-sahirin wal kafirin wa dhallilhum wa dammirhum ya dhul jalali wal ikram. Amwachia. Unajisikiaje?
Naona kama napesuka pesuka.
Kama unapepesuka hivi, kama unayumba. Haya, kakae. Sasa nani asiyoumwa na kichwa? Ninyi wengine wote mnaumwa na vichwa bila shaka hapa. Makusudio ya kufanya hivi
Ndio.
kwamba yani mashakili yenu sio mashakili ya kichwa. Mnaweza kuwa mnameza papanado, itakuwa mna mashaitani katika vichwa vyenu. Yani mna mashakili ya kishetani. Mshanifahamu vizuri eh? Yani mna mashetani katika miili yenu, ndio hiyo inayojigeuza mara sijui kichwa, mara sijui mgongo, mara sijui tumbo, mara sijui ganzi. Mshafahamu vizuri eh? Ndio hiyo hali inayotokea hapa. Nawasomea maona jinsi mkubwa, maona jinsi vipi. Si maradhi ya kawaida kama unavyoyajua.
Sawa sawa.
Ndani yake yana masala ya kisihiri. Sawa? Hayo mashakili yenu. Ina maana issue wanasema kujua tatizo ni mwanzo. Mshakwenda kwenye madua madua?
Naendaga.
Mnaendaga? Mkienda una hali gani huwa inawatokeeni?
Yaani kama mimi nakuwa saa nyingine watu wakiwa nakuwa niko vizuri tu hivi naangalia, ila saa nyingine kichwa saa kitoka hapo ndio kinauma sana.
Ukitoka pale kwenye dua. Okay.
Hata mimi nikienda nakuwa hivyo narudi tu vile vile.
Yaani hamna chochote yani. Haya. Hapo wote sasa hivi nani ambaye kichwa kimuumi?
Mimi kinauma upande wa huku.
Wote vichwa vya umma. Basi kila mtu ashike kichwa chake yeye mwenyewe. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya ayuha an-nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allahumma ishfi haula'i ibadaka bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Ya dhul jalali wal ikram bi rahmatika nastaghith. Ya dhul jalali wal ikram bi rahmatika nastaghith. Allahumma ishfi kullu abdika bi'idhnika ya hayyu ya qayyum. Emu achieni. Nani bado kinauma kichwa?
Mimi akiumia macho haya.
Nani bado chauma kichwa? Wewe bado chauma? Chote. Wewe?
Mimi yani kwa mbali nasikia mpaka sikioni huku, kwa sababu na huku pia kunauma huku.
Nauma kamata. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya ayuha an-nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Emwachia.
Nasikia kinaachia kidogo.
Naacha kidogo kidogo. Huko
Lakini hapa ndo naponiuma
hapo kwenye bega
kipande hiki hapa
panauma sana.
Nachoma kwa ndani.
Panachoma kwa ndani. Hapa kamata ya macho yako.
Macho.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشف هذا عبد هذه عبدك بإذنك يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم يا علي يا عظيم يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي فنعم رب ربي ونعم الحسب حسبي تنصر من تشاء. Emu achia macho bado yanauma? Nasikia kizunguzungu. Nyinyi mashakili yenu yote mna mashetani.
Sasa Mwenyezi Mungu atunusuru.
Mna mashakili ya kishetani. Yaani nyinyi mnataka msomewe yatolewe mashetani. Mtakaa sawa.
Sawa.
Na kisomo chenu kinahitaji cha muda kidogo zaidi ya nusu saa au dakika 20 nzima.
Kasoro mimi tu nimeumwa bega na mguu.
Kasoro
Mimi ndio nimeumwa bega na mguu.
Wewe wote hapa hamna aliosalimika kwenye hayo mashakili. Nyote, kwa sababu kama huyu hapa kipindi nasoma alikuwa anasisimka kidogo. Anakawa anabadilika hivi. Ana kizunguzungu. Usimuone imeama macho imeenda kwenye kizunguzungu. Kama mashakili yenu ingekuwa sio ya kishetani, yangekuwa yashapoa kwa idhini ya Allah sasa hivi. Sawa?
Sawa.
Lakini mashakili ya kishetani yanatakiwa yatolewe kwa uwezo wa Allah, yakae pembeni.
Sawa sawa.
Miili yote itakaa sawa. Lakini aula yote mimi niwaambie kwamba unaweza kuchukua mau shifa kwa unatumia. Kuna namna unaweza kutumia, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahala. Unatumia kunywa, mengine unatumia kupaka mwili mzima. Allah anaweza kuleta kheri na baraka katika hiyo hali inshallah. Lakini kikubwa zaidi mpate fursa mfanyiwe kisomo. Mwenyezi Mungu atawahifadhi.
Kitakupataje hicho kisomo?
Sisi tu mimi bana na kituo chetu kipo Chamanzi.
Chamazi? Unapatikana lini?
Chamanzi kule mara nyingine tunakuwepo ila Ijumaa tu. Mara nyingi zote tunakuwepo ila Ijumaa ndio tunakuwa hatupo.
Sawa.
Ustazi, mimi nauguliwa na mume wangu na dada yangu.
Ameshaongea
Eh?
Nauguliwa na mume wangu na dada yangu.
mume wake ndio uliongea naye,
Ndio ongea naye pale, tumeshazungumza.
Na dadangu naye hali yake mbaya.
mdogo wake na
Tumezungumza pale, mashakili mengine yanahitaji muda kidogo.
sawa sawa.
Pate muda na nafasi na fursa inshallah, lakini
Kwa hiyo basi kama siku ya kama ataletwa huko tutakuja naye, kama utakuwa umeelewana vipi.
mtaza mkaja pamoja inshallah. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, afanyie sala inshallah.
Sawa. Kwa hiyo maji na tukujua
Hayo maji bana shilingi 5,000 gharama yake huwa tunafanya.
mimi na 3,000.
Yapo pale na sijui mbakia mangapi sijui.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah.